Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wala yuqna alwahidu alladhi huwa Allahu bikulli ma'na aladlu alladhi khalaqa adh-dhakara wal unsa min nutfatin idha tumna. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika vipindi vyetu vya mwezi huu wa Ramadhani katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema tutakwenda kueleza mada minashirki an yastaghithu bighairi llahi au yad'u ghairu, mtu kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kumtegemea. Na zaidi nitakwenda katika mizimu. Mizimu ni nini? Au kwa nini familia yako inaambiwa kuna mizimu ambayo mizimu hiyo uifate amri zake, ufate mambo yake na hufanikiwi huko uliko, kwamba lazima ufate mizimu au lazima uombe mizimu, lazima ufate jadi ya mizimu. Kwanza tujue katika Uislamu mizimu ni haramu, kwa sababu ni moja katika ibada ambazo sio ibada ambazo tumeachiwa sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume tukumbuke, aliambiwa qul fattabi' millata Ibrahima hanifa, fata mila za babu yako Nabii Ibrahim, wama kana minal mushrikin. Nabii Ibrahim alikuwa sio mshirikina. Leo familia nyingi sana za watu wa aina mbalimbali katika dunia wanaabudu mashetani ya mizimu na wanasema hasa sisi kama hatujafanya jambo kadhaa katika mzimu wetu au katika jadi yetu au katika kaburi letu au katika labda pango yetu hatufanikiwi. Kumbe hawajui kwamba wale ni mashetani na yule ni Ibilisi amewatengenezea ibada ile. Kwa hiyo wakaiamini ibada ile, baada ya kuiamini wakaiamini moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa kama sasa wanaishi katika matumaini ya mizimu, wanaishi katika matumaini ya majini. Maisha yao yote wanapangiwa na majini na mizimu kwamba lazima wafanye jambo fulani. Kwa hiyo mtu kama anataka kuzaa lazima aende hapo akaombe we ndo apewe mtoto. Mtu kama anataka kusafiri aende hapo akaombe we asafiri. Mtu kama labda sio anataka aolewe aende hapo we. Ni moja katika ibada ambayo ni kubwa. Kwa tukaona leo tuzungumze mizimu ni nini na hatari za mizimu, kwamba yule anayeabudu mizimu baadaye kuna hatari gani ambazo anaweza akazipata katika hali yake ya maisha. Kwanza tujue kwamba mizimu ni mfumo fulani ambao mwanadamu anaweza akawekewa katika utaratibu wake wa maisha na jini au mchawi au mila ya kwao, lakini mila ile ikawa inaabudu aiza kile walichokiabudia watu wake wa nyuma au babu zake, bibi na babu, familia mbalimbali, lakini kikawa kina athari ya ushetani ushetani, kina athari ya ushetani ushetani. Tukumbuke kwamba mitume ya Mwenyezi Mungu waliomba vitu vingi sana na walipata matatizo mengi sana. Tuangalie Nabii Ayub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anbiya sura 17, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani dhurri wa anta arhamur rahimin. Nabii Ayubu aliomba kwa Allah yalipompata madhara. Nabii Ayubu tunajua historia yake, alipata mitihani ya maradhi miaka 18, lakini Nabii Ayubu hakwenda kwenye mzimu kuomba. Matatizo yote, mali zake zikaondoka, watoto wake waliondoka, watu wakamkimbia, wakasema mtume wa Mungu huyu kalala hapa kitandani, hana lolote, mafunzo anamtoka. Lakini hakuwa na mzimu, hakuwa na mzimu. Mungu anasema katika sura hiyo, Suratul Anbiya, fastajabna lahu, tukamuitikia, tukamuitikia, fastajabna, tukamuitikia. Hakusema kwamba mizimu ilimuitikia. Kwa hiyo wewe ukienda katika mzimu ukaomba, basi hawezi kusikia yule shetani ombi lako, atakusikia kwa muda, atafanya vile, lakini fastajabna lahu, Mungu mwenyewe ndo anasikia.
Fakashafna ma bihi dhurri, Mungu anasema tukamuondolea yale madhara ambayo anayo. Kwa hiyo hata wewe ambaye unakwenda kwenye mzimu kuomba, unasema na majini, unafukiza, madhara hayawezi kuondoka isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndo anaweza kuondosha madhara yale. Wa atainahu ahlahu, Mwenyezi Mungu akamrudishia mali zake Nabii Ayubi, wa mithlahu, kama vile mwanzo, ma'u rahmatan min indina, zile ni rehma tunampa mja wetu sisi, wa dhikra lilabidin, na ukumbusho kwa wanaofanya ibada. Yani mimi nakukumbusha wewe kwamba yale ambayo umeyaekea katika mzimu wako, labda kuna watu leo wanaishi, kuna mtu mmoja amenishangaza sana, ambaye sisi tuko mbali, lakini wallahi tunaambiwa kila mwaka tuje Afrika, tuende kwenye mzimu fulani tukafanye mambo fulani tufanikiwe. Subhanallah, unatoa nauli yako, unatoa usafiri wako, unagharamika, unakata visa, tiketi milioni 5, 10, unakuja Afrika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati fastajabna lahu, yupo ambaye atakujibu kwa haraka katika lile jambo ambalo wewe unalitaka katika mitihani mbalimbali. Kwa hiyo mina shirki, hii ni shirki. Mizimu kuabudu ni shirki. Kwa hiyo kama wewe unategemea shetani lako la rubamba, shetani la subiani, shetani la sijui maimuni, shetani lako la kaburi, shetani lako labda la kwenda kuomba kwenye mipango, hiyo ni shirki. Min at-taghabbudi fadhulla ala anna shirki muhsaman bi hadha al-amri, hiyo ni shirki kubwa kabisa. Wal istighatha, wewe unahitaji al-istighatha kwamba unategemea pale talibul ghaus, unataka ile ghaus, unataka yani uitikiwe na wale majini. Na mzimu wowote, hatari ya mzimu wowote, kunakuwa kuna majini wa aina mbalimbali, tena wale majini wakubwa, majini ambao wanakata damu, majini ambao wanaua watoto, majini ambao wanaharibu maisha, wanakupangia utaratibu. Mnaweza kukosa ukaenda ukamwomba mtoto pale, mtoto yule baadaye wakasema mtoto yule umekuja kumuomba kwetu, tunamuua, wakamtia maradhi wakamuua. Haya, faida gani wewe umepata juu ya mtoto ambaye umezaa kwenda kumuomba mzimuni? Anayeomba mtoto ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie Nabii Zakaria, alipomwambia Mwenyezi Mungu wa Zakaria idh nada rabbahu an rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Mwenyezi Mungu, unaniacha mimi peke yangu. Nabii Zakaria, la tadharni farda, usiniache peke yangu mimi, wa anta khairul warithin, na wewe ndiye mlezi bora kabisa ambaye ndo urisi wangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Zakaria alifika miaka 90 na riwaya nasema hakuwa na mtoto, lakini alimuomba Allah, ya Rabbi la tadharni farda, usiniache mimi, wa anta khairul warithin, wewe ni mbora wanaorisi katika ulimwengu huu. Lakini Mwenyezi Mungu vile vile akasema fastajabna, tukamuitikia, wa wahabna lahu Yahya, tukampa Yahaya. Angalia Mwenyezi Mungu asema ukiniomba mimi nakupa, sio uende kwenye mzimu. Mimi ukiniomba na fastajaba, tukamuitikia, wa wahabna lahu Yahya, tukampa Yahya, wa aslahna lahu zawjahu, na tukamrahisishia mke wake. Mke wake inasemekana alikuwa ni tasa hazai, lakini alimsahilishia Allah aweze kupata mtoto. Wewe pengine mkeo hazai na matatizo ya uzazi wa tumbo, Mwenyezi Mungu umemuomba akamjalia mtoto kumpata kupitia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni moja katika jambo ambalo hata mtoto hutakiwi kwenda kukaa katika mzimu kuweza kumuomba. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akasema innahum kanu, huyo Nabii Zakaria tumemjibia mambo yake, innahum kanu sari'una fil khairati, kwa sababu alikuwa akifanya mambo ya kheri, wayad'unana raghaban wa rahba, na alikuwa akituomba sisi kwa hofu na alikuwa akitunyenyekea. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa anakwenda kunyenyekea mzimu au kunyenyekea kaburi au kwenda kuomba makaburini au kwenda kuomba labda kitu chochote, basi huyo anakwenda kumnyenyekea maiti ambaye hasikii. Wa in tad'uuhum la yasma du'aakum, hata mkiomba hawasikii dua zenu ambazo mnaziomba, sababu wao ni maiti, wamekufa pale. Lakini ukimwomba Allah, basi Mwenyezi Mungu anasema innahu kanu sari'una fil khairati, walikuwa wakifanya mambo ya khairi. Wewe unachotakiwa tu, una matatizo, una maradhi, una shida, una mitihani mbalimbali, na ushajua kwenye familia kuna mizimu ambayo inakutesa, inakufata usiku, inakuambia hili, mara ikuambia hili, basi wewe unatakiwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukae mbali na yale mambo ya mizimu. Ikiwa ndugu zako utawaeleza, Jamani ye, nimemsikia Sheikh Damba kutoka Tanzania anasema haya mambo tuyaache, tumrudie Allah. Tunapata shida ya mizimu, lakini tusifanye, tusichinje mizimuni, tuache ibada hii. Mimi najitoa, sipo tena kwenye ibada hii. Basi innahum kanu sari'una fil khairati wa yad'unana raban, wa utakuwa ni moja katika watu ambao nafsi yako imeingia hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utafanikiwa katika lile ambalo unalotaka kuliomba. Jambo lolote lile litakwenda sawa, sababu unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kalami almuallaf rahimahullah, na kalami raja Mwenyezi Mungu laysa ala itlaqiha bal yaqdiruna alayhi almusta'ath bihi. Hawa watu wanakwenda katika mzimu wanatafuta jambo litoke pale, yani amri zao zitoke pale. Mtoto kaanguka shule apelekwe mzimuni, akaseme na subiani makata. Mtoto halali usiku apelekwe mzimuni. Wanateseka wako Marekani huko, maisha magumu. Haya, inapigwa simu, ndugu zetu vipi huko? Haya Afrika, basi nendeni kwa huyo babu, mpeni hivyo vitu afanye, sisi tunateseka. Subhanallah, la ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utakuwa umeingia katika jambo kubwa kabisa ambalo la kumwelekea Ibilisi na ukaacha ibada sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasta'athahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi. Hii istighatha kwamba ni mfano kama kumwelekea mtu. Mwenyezi Mungu anasema aya hiyo kama kumwelekea mtu ambaye labda unamtegemea, kama kitu kukitegemea, mujarrabi sababi, yani bila sababu, yani umeamua tu kwamba unakwenda pale, nyie wakubwa, tumekuja sisi tunaronga, tumekuja kuronga, familia hii ina matatizo, inataka kubweua, watoto wazae wafanikiwe. Ina maana anayeombwa pale yale maneno akitoka ni yule ibilisi. Kwa yule ibilisi atatekeleza wajibu baadhi ya vitu, ili mradi kwamba wewe ile ibada uipende, ujue kwamba unafanikiwa, kumbe unapata. Duuni astajibu lakum, akasema Mwenyezi Mungu niombeni nitakupeni. Allah kusema kwamba tupitie kwenye mizimu, niombeni nitakupeni. Qala rabbu ud'uni astajibu lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale ambao watakuwa wanafanya kinyume na mambo ambayo tumeamrisha waja wangu, basi hao wataingia katika jahannam. Kwa hiyo mtu anatakiwa ibadi wa dua, na hizi dua yanqasmu ila qismaini, zimegawika katika makundi mawili. Dua ya kuomba wewe katika maradhi, mitihani, ma waqa'a ibada, dua ambayo ipo katika ibada, kwa mfano swala, kwa mfano siyamu, katika fungwa kuna ibada ya dua, sawa, ibada maalum. Lakini kuna swala wa sarafa Allahu li ghairi shirki, lakini haina shirki kabisa. Wa huwa al-maqhur birrahmati warra'ba walhubb watasiri, lakini inakufanya mtu umwelekee yule aliyekusudiwa peke yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana unajibiwa haraka. Angalia watu wanaoabudu mizimu wanakuwa wamekaa kishetani shetani, mara leo kaja na herizi, mara kazini kaja leo kichwa kinamuuma, mara sijui leo kapewa herizi kaisahau. Kuna mtu nishamshuhudia mie alisahau pete Mwanza, kashapanda gari kaisahau Mwanza, kafika airport wapi Ubungo pale, kipindi cha Ubungo, kichwa kinamuuma, hajielewi, kadondoka. Kisa nini? Pete kaisahau Mwanza. Itabidi lazima apate utaratibu wa kurudi. Kwa hiyo karudi, kafika pale akageuza basi karudi Mwanza, kwa sababu alipewa pete ya mzimu ya jadi kwamba lazima aivae, na akivua tu anadondoka. Maisha gani haya ndugu yangu? Haya ni maisha gani? Ewe ambaye unatuangalia huko katika nchi mbalimbali, haya ni maisha gani ya kumkabili shetani na kuabudu mustashirikina ambao wanakutia katika mitego? Kwa hiyo jambo la kwanza, wa kaulihi ma yaqa al-ibada fa yajudhu yawajjah ila al-makhluqi. Lakini kuna dua nyingine kwamba hutakiwi kujielekeza kwa kiumbe, ujielekeze kwa Allah. Man da'akum fa'jibu, yeye ndo ambaye ukiomba anajibu katika dua yako ambayo unaiomba. Idha da'aka fa'jaba, ukimwomba tu anakujibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha almurad mu'allaf biqawlihi au yad'u ghairi. Lakini mtu anapoomba kitu chengine ndo kinachelewa kujibu dua, kwa sababu kile kitu hakina uwezo, uwezo wake ni mdogo. Uwezo wa kukujibu kaburi ni mdogo, uwezo wa kukujibu mzimu ni mdogo, uwezo wa kukujibu yule shetani ambaye unamwabudu ndani ya ile pango au ile familia ni mdogo. Lakini uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wazi kabisa amesema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu amma yujibu almudarra idha da'au wa yakshifu as-su'i. Yupi ambaye anaondosha matatizo? Ni yeye Allah subhanahu peke yake.
Kiombwa kwa neema mbalimbali za kuweza kuomba katika mtihani mbalimbali. Falhikmati naha an yakuna ghairi ma tushabba bihi, lakini hikma kubwa ambayo nakueleza wewe kwamba usijifananishe na watu ambao wameingia katika hii mizimu, achana nayo kabisa. An yakuna qaiman bi amri llah, lazima usimamishe ibada zako, saumu yako, usimamishe ibada tarawih yako, usimamishe kula kwako, usimamishe sadaka zako za mwezi huu kwa ajili ya Allah bi amri llah. Qal musalli wasiyamu, swala, funga, walmuzaki yuridu bidhalika tawajjahu ila Allah, ujikaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini addu'a mas'alatin yafaa bihi tuba ma dafa'a min ad-durr, lakini dua ile itakwenda kupasua ile matatizo ambayo yamekudhuru. Tunajua unateseka na majini, labda ndo hao wanasema mimi sitoki, jini wa familia, jini wa jadi, jini marushi, sijui nini, mfalme mie nini, mimi tangu enzi za mababu na mabibi. Hapana, mababu na mabibi bwana, sio mila zetu sisi bwana. Usitupeleke huko wewe shetani, kwa sisi tukufanyie vitu, tukuchinjie mabuzi, tukamkufuru Allah, au tuende kwenye pango tukavue nguo tukalale makaburini usiku, kisa mzimu tu umeleta habari. Tunakwenda na wakati, sisi ni watu wa kwenda na wakati bwana, mambo haya yamepita sisi. Wanasema sisi vizazi vya sasa hivi havina adabu kwa sababu hawataki mambo ya mizimu. Sio hawataki mizimu, vijana wanataka wasome, waende vyuo vikuu, vijana waishi maisha yao. Nao ni kuingia katika mambo ya kishirikina, kuabudu masanamu nini, hawataki kabisa. Wanataka wafanye maisha muabudu Allah, hawataki hivi vizazi kuingia katika shirki ambayo baadaye ikawaletea shida. Maana mtu ukiwaambia kuna moya wanajifanya wazungu hao, hawataki mambo ya yetu haya ya jadi, mambo ya asili ya kuabudu mizimu. Sio kama hawataki. Haya ni mambo yamepitwa na wakati, mambo ambayo watu walikuwa wameyafanya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema in kana abaahum au abnaahum la yaqiluna shay'a, watayafata mambo ambayo wameyafata baba zao, Au wakiambiwa haya mambo nyinyi mmeyapata wapi? Qalu, wanasema wajadna abaana, tumeyakuta enzi za mababu zetu. Mababu zetu hawa walikuwa baadhi yao hawakupata elimu hii, ile ni elimu, wakafanya mambo haya. Kwa hiyo wewe unapoambiwa utoke Afrika uje kuabudu kaburi katika mzimu, hilo si jambo zuri. Au kwamba hebu niambie wewe msomi, una PhD, una master, una maisha yako. Mtu leo anakuambia ikifika kila baada ya miezi 6 nenda pale kachinje ng'ombe ndio utaweza kufanikiwa. Hapana, wewe fanya master yako, soma, kuwa na maisha yako. Mizimu achana nayo. Mimi nakwambia mizimu nini? Achana nayo. Kuna mila zinajulikana, uko fulani una mila zake, Wamasai wana mila zao, Wanyarwanda wana mila zao. Yani kila ile mila ya taifa ile hakuna shaka, mambo yanajulikana yale. Kila nchi ina utaratibu wake, ina mila zake na silka zake na tabia zake. Mimi nazungumzia ile kuabudu yale majini, lile mzimu, kuabudu kitu ambacho kinakuletea madhara, kinakusababisha hata mauaji. Unaweza kusema mzimu kakwambia mtoe mwanao ili uendelee kufanikiwa. Haya, tatizo hilo. Unamchukua mtoto wako unaenda kumuua, unamfukia. Matokeo yake unakamatwa, unaingia jela. Haya, mzimu umekusaidia nini hapo? Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mitihani kabisa. Ay hala fa'alika dhalimin, haya ni mambo ambayo wameyafanya wadhalim ambao hawajui ile imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika mambo hayo hayo ya mzimu, mzimu inamsaka bihi min babi taarifi al-ibara. Mizimu ni vitu ambavyo mtu huwa anaingia, yani kuna kuingia katika mizimu na kuna kutoka katika mizimu. Ushaingia kwenye mizimu au ndo familia yenu ishaingia, je, tutatoka vipi? Utajiuliza, shekhe, kweli unayozungumza, si tushaingia, tushafanya, tushapewa nini sheria katika mizimu, tunatokaje huko shekhe? Ili karne tuende na karne hii ya sasa, tuende katika mambo haya ambayo tuache. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea utaratibu maalum wa kuweza kuomba katika dua zetu, kuomba katika swala, na kama hujui basi namba yangu ndio maana ipo sisi kukusaidia tukuelekeze katika kinga. Na vile vile unaweza kutoka kwenye mzimu waka wale mizimu au yale majini ya mizimu yakakasirika, kwa nini wewe umetoka, yakakupa madhara, yakakulaza kitandani. Vile vile hili nalo lichukue kwamba unaweza kutoka, lakini ukitaka kutoka tu ikiwa hujajikinga na kujipatia kinga, wanaweza wale majini wote wakakuvamia wewe sasa, wakaweta mitihani na shida wewe na kizazi chako. Hapa lazima dua maalum ambayo ifanyike. Dua hii tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua hii itakwenda ndani ya siku 7. Dua hii ndani ya siku 7 utasomewa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hijabul alquraniyati wa tawabbi'a, Ni hijabu maalum ya Qur'ani wa tawabbi, na kujielekeza kwa Allah. Hii dua unasomewa hijabu aksamu tahlili sabia, ni siku saba ambazo unazofanyiwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili. Hijabu al-fa'l al-akbar ni hijabu kubwa ambayo anasomewa mtu ambaye anatolewa katika mizimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajabtu hamil hadha kitab min jamii aljinni wa abna'i aljinni wal arwahi wal arhati was siqani wat ta'uni wal mutaraddada bihijamihi in hamil kitabi biqudrati llahi al-ali al-azim wa hijab hamil bi asmaika al-'idama عندما حجبت هذا الكتاب. اللهم أعيذ ممن استعاذها به موسى وإدريس ونوح وإبراهيم وداود وسليمان ويحيى وحود وصالح وشعيب وإلياس وتاج mitume yote, mitume ambao wameshuka Mwenyezi Mungu. Wabillahi al-aliyyu fawqa kulli shay'in wa sahirin wa aynin ba'iya wa udhunun sami'a wa lisanin natiqan biqudratika basitan وأقدارها العدوى من شر ما يسكن الظلمات وشر بالليل ويكمن بالنهار ويستقم السماء وأعيذ الذي لا إله توكلت على الله بسم الله من كل شيطان مريد واستعيذ عليكم بحول لا أقو... يا ni ndefu hii dua. Hijabu aksama tahlilu sab'a inaweza kusoma ndani ya siku saba. Siku saba zile za kuweza kuichukua ile familia, utachukua majina ya familia ile unaisoma ndani ya siku saba. Lakini kunakuwa kuna buhuri zile za aina saba. Siku ya kwanza kuna sandarusi, siku ya pili kuna jauzi, siku ya tatu kuna manimani, siku ya nne kuna kistwa, siku ya tano kuna filfil, siku ya sita kuna buhuri ya manjaniki sahar, siku ya saba kuna ile buhuri maalum, kuna buni, kuna buni inachanganywa inatiwa na sandarusi pamoja na karafuu maiti zinakusanya pamoja na majani ya ufufu yanatwangwa, alafu inaingizwa, alafu inasomwa dua maalum ambayo ya kufaku sihri liibtaliha. Ni dua maalum ambayo inapatikana katika kitabu hichi maalum, Hidaya Mustaqimu min Ijalabi Dua. Kwa inasoma dua ile ili upate ile kinga iliyokuwa ngumu kabisa ambayo yule jini wa ule mzimu ambaye alikupa ile pete, alikupa zile nguo, maana lazima utakuwa kuna nguo labda unazo umepewa katika ule mzimu, labda kuna pembe ulipewa uiweke ndani katika familia, labda kuna pete ya mzimu ulipewa, labda kuna vifaa vya mzimu, watakiwa vichome moto vyote. Lakini kabla ya kuvichoma moto au kabla ya kutoka kule, basi lazima unitafute. Usije ukafanya vitu hafla ukaja kujikuta kwamba unapata madhara zaidi. Lazima unitafute kwanza, tufanye jambo halafu ndo ufanye jambo, ili mradi utoke katika ule mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unataka urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hali iliyokuwa sahihi, kabla haja kufika madhara ambayo wale washirikina wanaweza wakayafanya au ule mzimu, kwa sababu shetani Ibilisi akiwa akipata kundi kubwa la watu hufurahi, lakini kundi lile likielewa haki likitoka, na yeye anapanga vizuri vikosi vyake anapanga vizuri jeshi lake, ili mradi kwamba hakikishe kwamba wewe anakupiga kwa nini unatoka katika mamlaka yake, mamlakati Ibilisi. Lakini Mwenyezi Mungu yupo kama alivyosema, amman yujibu almudhtarra idha da'ahu wa yakshifa as-su'i, hakuna ambaye anaweza kujibu matatizo ambayo wewe unamuomba halafu asijibu. Na Allah akasema vile vile walau katabna fi zaburi min ba'di dhikri innal arda nurithuha ibadi salihin, na tumeandika sisi katika Zaburi kwamba ardhi hii itarithiwa na waja wema. Kwa hiyo mrithi wewe unatakiwa urithi wema, usirithi mzimu, urithi wema. Wema ambao kauacha Mtume ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna, urithi Qur'ani na Sunna, urithi wema. Imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi, min ba'di dhikri innal arda yurithuha, ardhi itarisiwa min ibadi salihin, kwa waja wema. Kaangalia katika Suratul Anbiya unaikuta aya hiyo. Lakini vile vile Allah akasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhalafa alladhina min qablihim wa la yumakkinu lahum dinuhum alladhi irtada. Wallahi alazim, Qur'ani katika Suratul Nur Mwenyezi Mungu anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifanna fil ardi, wameahidiwa wale ambao wanaofanya wema katika ardhi, hawataki mizimu, hawataki kuabudu shirki, wanafanya vitu vya kheri. Mwenyezi Mungu atawaweka duniani, watakuwa hakuna wa kuwafanyia madhara yoyote katika dunia, hakuna wa kuwatikisa kwamba lazima wakaabudu mizimu wakafanya mitihani. Alladhina min qablihim, walikuwa kabla yao, lakini irtadha lahum dina, Mwenyezi Mungu ameridhia dini yao. Yani wewe utakiwa Allah arizie wewe una dini, arizie una imani, arizie huna mambo ya pete ya kishirikina, sijui una herizi umevaa Unakwenda kuabudu mzimuni, unatoka zako huko, hebu nauli milioni 5, unakuja zako huku, unakuja kufanya mzimu, au unakwenda zako nchi mbalimbali, twendeni basi jamani, akili zote tena wanapigiana simu, wewe uko wapi? Mimi niko Marekani. Wewe uko wapi? Mimi niko Holland. Haya, mshachanga, mpaka familia zinagombana michango, anatafutwa ng'ombe atumwe ili wakafanye mzimu, ili ng'ombe yule ende kwenye mzimu. Watu wanagombana, familia zinagombana kwa sababu ya shirki. Mtu mwingine kagoma, mimi sitoi. Anti, mimi sitaki mambo yenu. Anamwambia, wewe nifanya mzungu wewe, basi yakikufika shauri yako. Yakikufika shauri yako, lastakhlifannakum fil ardhi, au sema nitawapa ukhalifa kwenye ardhi, hawatodhuriwa na kitu chochote kile ambacho kibaya. Usimtishie bwana mtu kwa sababu ya majini na mashetani. Allah yupo katika kheri ambayo ipo. Ailahun ma Allah, kuna Mungu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Bal Allah peke yake. Aljawabi in kana dhalika fayajibu an tasifa alibada Allah wahda, kwa sababu wewe umejiingiza katika Mungu mmoja, wakadhalika dua, na umeomba dua, fawajibu ala alabdi, basi wewe ikiwa ni mja umeacha ule mzimu, basi Mungu anakujibu dua yako. Yuwajja sual ila Allah ta'ala, maswali yako yote unamuuliza Allah. Unaswali usiku tahajjud, unasimama unamwambia Rabbi, mimi sikujua bwana, nilipewa majini nikapelekwa kwa mganga, tukaambiwa majini ya familia, kwa hiyo tuyatengeneze, tukayalisha, tukayapa mbuzi, lakini leo nimemsikia shekhe, nimemsikiliza kwa makini sana, naacha, sitaki vitu vyote hivi, namrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu anakupokea. Idha btalaitu abdi, Mungu anasema katika hadithi yake kudusi, nikimjaribu mja wangu mimi kumpa mitihani, labda ulirogwa ukateswa na majini wa mizimu, watoto wako wamefariki kwa ajili ya mizimu, familia yenu kuna mmoja labda chizi anapiga makelele kwa sababu ya mizimu ya kwenu, leo mnamfunga kamba, labda mmoja mzima mmoja mbovu, nyote wabovu, hamdumu kwenye ndoa kwa sababu ya mizimu. Leo huyu baba yenu labda kaingia kwenye mzimu, au mama yenu ndo mwenye mizimu, pengine mama labda kaikamata, au baba kaikamata, au shangazi kaikamata, au baba mdogo, au bibi au babu ndo kaikamata, anachochea. Mshalia, mwambie Mwenyezi Mungu, waradhitu, nimeridhia Rabbi, sitaki kufanya haya. Almustaqbalu lillahi, najielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaj'al likulli shay'in sababa, wewe ndio ulijalia katika. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, katika lile ambalo nimelielezea, naamini kwamba kila mtu ametafakar na amejua matatizo ya kujiingiza katika mizimu. Kwa hiyo ili kutoka katika mtihani huo unahitaji umuombe Allah, unahitaji upate dua, na kama umekuwa mwathirika au familia imekuwa mwathirika, basi insha Allah unaweza kunitafuta katika namba zangu za simu ambazo zinazopita hapo, ukanieleza, shekhe, mimi ni mwathirika wa jambo hilo au familia yetu, naomba tusaidie, tunatokaje huko? Kwa hiyo insha Allah nikakupa njia za kuweza kutoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Sheikh Salum Damba anapatikana Tanzania, tunapatikana Vikindu kwa uwezo wa Allah. Kwa wale ambao wapo katika nchi mbalimbali, basi inshallah wanaweza kututafuta kwa namba zetu ambazo zinazopita hapo biidhnillah. Na tukumbuke vile vile katika mwezi huu kufanya mambo ya kheri ya kusaidia kuomba katika mambo mbalimbali ya kheri na kusaidia katika maeneo mbalimbali kwa wale ambao wenye shida, wenye mitihani mbalimbali. Sadaka yako, kheri yako unaitanguliza, Allah atakuwekea, utaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.